Dunia ya leo tuliyokuwa nayo ni dunia ambayo people are very negative. People are very negative. Yaani inaweza ikatokezea tu kwamba mtu akaamua kukuzushia jambo tu. Natokezea tu. Bwana Abdallah bwana anazini na mwanamke fulani. Mtu kaamua tu kutangaza hilo jambo. Au fulani bwana kafanya jambo fulani. Mtu kaamua tu kusema hilo jambo. Ndiyo dunia ya leo ilivyokuwa. Tena dunia ya leo uzushi umekuwa mwepesi zaidi. Yaani imefika mahala katika mitandao mtu anaweza akaandika tu fulani kafanya jambo fulani kisha anatuma kwenye mtandao bila ya kuzingatia jambo lile linaweza likamuathiri kwa kiwango gani yule anayemtuhumu lile jambo, bila ya kuzingatia kwamba yule mtu anaweza akaathirika kwa kiwango gani. Siku moja niliwahi kuambia neno lolote lile kabla hujalitoa linakuwa ni milki yako. Neno kabla hujalitoa linakuwa ni milki yako, wewe ndio unalimiliki lile neno. Lakini ukishalitoa nje kwa mtu, lile neno linakuwa sio milki yako tena, linakuwa ni milki ya watu wengine. Kwa hiyo namna watakavyoenda kulieneza huko kwengine wanajua wao. Sasa unakuwa usimpangie mtu jambo ambalo kashalichukua limekuwa milki yake, anakwenda kulieneza anavyotaka yeye. Kwa hiyo wewe unavyoongea jambo linalomuhusu mtu tofauti, lile jambo ikawa sio kweli, ukishalitoa lile jambo inawezekana ikawa sio kweli, tayari unakuwa ushamchafua yule mtu. Na yule uliyemwambia naye analichukua anakwenda kuliongezea chumvi. Kawaida ya stori yoyote ikisimuliwa, wewe msimuliaji wa kwanza na msimuliaji wa pili na watatu na wanne hamuwezi kusimulia sawa sawa.